Mbili tu. Pengine alitaka kukuua mwaka jana, akaona Mungu thawabu unazotakiwa kufika nazo akhera hazijatosha, kwa kakuacha ujazilize ili ufike salama. Moja ni sababu hiyo. Sasa Allah kakuta begi lako hili bado, amekuacha mwaka huu ili ujaze mfuko wako utimie, na pengine na wewe Ramadhani hii ya mwisho mwakani hutofika. Sababu ya pili, amekuacha Mungu ili uongeze madhambi. Ameona mimi nataka nikamchome moto huyu bwana, lakini sasa yale madhambi ambayo nataka afike nayo huko hayajatimia, nimwache kwanza na mwaka huu ili Ramadhani aichezee. Wenzie wanafunga, yeye anawasindikiza. Wenzake wanasoma Qur'ani mwezi mzima, yeye hasomi. Wenzake wanasimama tarawehe na kiamu lail, yeye hafanyi. Ramadhani nzima haachi uongo, Ramadhani nzima bado mzinifu, Ramadhani nzima anasengenya watu, Ramadhani nzima bakhili. Uyakusanye hayo ili Ramadhani ikitimia yashajaa begi, halafu Mungu akuue uende ukaingie motoni. Usikae na watu mitaani mnaongea mpira. Achana na habari za mpira mwezi huu kabisa. Wacha hadithi za mpira kabisa mwezi huu, mnanielewa? Halafu wacheni mpango wa kuchezea chezea simu mwezi huu. Kuna watu wanamaliza wakati wao Ramadhani hii kushughulika na visimu. Toka asubuhi yuko Facebook, ukaingia wapi sijui Twitter, huyo katoka humo ukaingia Instagram, kuna kaingia Tango, na matango yapo. Walikuwa wameenda Tango. Achana na hayo. Fungeni simu zenu, fungueni msahafu. Kila Muislamu mwezi huu afungue Qur'ani Karim mpaka saa za magharibi kama hivi, angalau wewe ni mzito, basi umepata japo juzu moja. Ukibahatika kila siku juzu moja ya Qur'ani, mwezi mzima utasoma msahafu mzima. Wewe una kheri, hakufikii mtu yoyote ila aliyefanya kama wewe au aliyokupita. Simu zenu zina kitu inaitwa data, sio? Zimeni data. Ila wale wachache alowezesha Mungu, akifungua simu anaangalia mawaidha, sio? Akifungua simu anasoma, maana kuna simu msahafu mzima umedownload huko kwenye simu, sio? Anasoma kwenye haya, twendeni hivyo. Lakini nakushauri badala ya kutizama simu, tembea na msahafu japo mdogo mdogo, kwa sababu simu mule kuna shetani yuko mule, na shetani mwenyewe ni wewe mwenyewe, kwa sababu shetani mwenyewe mwezi huu sikafungwa. Hamna taarifa hiyo, huna? Ni watu mna taarifa. Tangazo jana lilipotoka la saumu, moja ya zawadi aliyowapa Mungu wale aliowaita jana, alimfunga minyororo shetani. Mungu amewaita watu wenye imani na imebidi awasaidie, awasaidieni kazi. Shetani anayefanya kazi ya kutupoteza sasa hivi katiwa pingu, yuko kwenye minyororo, atuache huru na Mola wetu. Sasa ukiona kuna mabaya unafanya mwezi huu, naogopa sana shetani utakuwa ni wewe mwenyewe. Sasa mule kwenye simu kuna tatizo. Unaweza ukafungua simu kwa ajili ya kuangalia msahafu, mara ukaona ghafla umepita na kwenye Facebook kule, ghafla tu tayari, kumbe na haya yapo, ukaendelea kidogo nusu saa, basi ngoja nitoke. Ukiingia mtaa wa pili ushafika Instagram kule, utawaangalia wanawake wako uchi. Ramadhani kama hii, bora punguza punguza simu, fungua sana msahafu, fungua msahafu ili tusipitishe Ramadhani hii tukiwa tumeanguka patupu. Waislamu wenzangu, mwisho na sio kwa ajili ya umuhimu wake, kuna watu hapa mmetimiza miaka 40 ya umri wenu, na wengine nawaona mmefika 50. Kuna watu nawaona hapa hapa machoni pangu mmefika 60 na mmepita, sio sawa? Mtu aliyefika miaka 60 na yuko hapa umri wake, na Mtume msimsahau kasema a'maru ummati ma baina kam ma baina 60 wa 70, umri wetu ni kati ya miaka 60 na 70. Kuna mtu kakaa darasani hapa ana miaka 60. Huyu mwenye miaka 60 ukitoa miaka 15 ile ya utoto kabla hajabaligh, maana yake nini? Ameshapitiwa na Ramadhani 45. Mwenye miaka 60 hapa kashapitiwa na Ramadhani za wajibu ngapi? 45. Allahu Akbar. Hizi Ramadhani 40, Muislamu, inakutosha Ramadhani moja tu kudhaminiwa kuingia peponi. Ramadhani moja tu inakutosha, hiyo moja tu, we tayari unaandika ukaingie peponi. Unachosubiri kuingia peponi, kinachokuzuia ni kifo. Ukifa moja kwa moja. Mungu atujalie katika hayo. Kwa nini umepitiwa na Ramadhani 45 na bado hali yako mbaya? Faida ya saumu hukuiona. Mungu amesema la'allakum tattakuna, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Limadha? La'allakum. Saumu imewekwa ili muwe wacha Mungu. Wewe umepitiwa na saumu 45, sio kuwa hujawa mcha Mungu, hata dalili za kuendea kwenye ucha Mungu hujapata. Ramadhani 45. Sasa utakuwa umenielewa. Ikiwa una miaka 60 umepitiwa na Ramadhani 45 na bado mpaka leo hujawa mcha Mungu, maana yake nini? Maana yake kila Ramadhani ilikukuta huna imani. Ramadhani zilikuwa zinakuja na kukuta huna imani, zikiondoka zinakuacha kama zilivyokukuta. Unangoja mwakani, Ramadhani ikifika huna imani, halafu inaondoka inakuacha kama ilivyokukuta. Hakadha mpaka leo umekaa hapa. Hebu badilika, Muislamu mwenzangu, badilika. Badilika sasa, sio baadaye. Badilika sasa ili Ramadhani hii hii iliyofika iwe Ramadhani ya mwisho kukubadilisha. Kwa baraka na huruma za Mungu na kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.